Naam, nao muungano wa madaktari pamoja na chama cha matabibu cha humu nchini umeibwagia serikali lawama ya maafa yoyote yatakayozuka katika hospitali kuu ya Kenyatta, ile ya rufaa ya Moi na hata ile ya Mathare. Hii ni baada ya waziri wa huduma za afya Profesa Anyang' Nyong'o kuwasimamisha kazi madaktari wote waliokuwa wakiendeleza masomo yao kupitia hospitali hizo. Saida Swaleh basi na taarifa hiyo.
Limekuwa taifa la kugoma, kuanzia walimu wa shule ya msingi, wale wa shule ya upili, wahadhiri na sasa madaktari, wote wakililia nyongeza ya mishahara. Madaktari wanaoendelea na masomo yao au kwa kimombo registrars wanaendelea na mgomo wao licha ya waziri wa huduma za afya Profesa Anyang' Nyong'o kuwasimamisha kazi, akisema kuwa serikali haijawajibika kuwalipa kutokana na fadhila wanazopata kutoka hospitali ya Kenyatta na hata Mathare.
The minister does not know that he has no power whatsoever to withdraw practicing licenses from any doctor anywhere in the country. That power rests precisely with the medical board.
Na wakapeana proposal ya kwamba walipwe extraneous allowance, ya kwamba walipwe shilingi 60,000, walipwe pia house allowance ya 24,000, walipwe pia commuter allowance, yote inakuja shilingi 92,000. Lakini haikukubaliwa katika wizara. Wizara ilisema kwamba haingekuwa ni rahisi kukubaliana 92,000 kwa sababu wangetaka kujua ni kwa sababu gani walipe 92,000. Na
Muungano huo ukiwa tayari umeipeleka serikali kotini na kuizuia wizara hiyo kuwasimamisha kazi hadi pale mkataba wa kurudi kazi utaafikiwa. Katika matakwa yao ya mgomo wa mwaka jana, maslahi ya madaktari wanaoendelea na masomo yao yalikuwepo, ila serikali wameamua kuwapuuza.
KMA will therefore hold the government fully responsible should the suffering of patients at the hospitals continue as a result of the unfortunate mass sacking. We wish to take this opportunity to further advise the government to rescind the mass sacking instructions immediately to avert any more distress to patients and give room for constructive dialogue.
We also further observed with concern that the rights of patients have also been infringed. It pains to see a patient die because a doctor is on strike.
The minister does not appreciate the grave shortages of specialists in our country today. And without the initiative of self-sponsored registrars, that shortage will never be resolved.
Huenda uamuzi wa serikali kukata kauli na kuwasimamisha madaktari hawa kazi haikuwa jambo la busara, wagonjwa katika hospitali kuu wakizihisi athari za mgomo huu. Kesi iliyofikishwa kotini na muungano wa madaktari inatarajiwa kusomwa tarehe 13 mwezi Septemba mwaka huu. Ni tarehe hiyo hiyo ambapo madaktari wote nchini watawaunga wenzao katika mgomo wa kitaifa. Kupitia ilani iliyochapishwa na hospitali kuu ya Kenyatta, inapania kuajiri madaktari 40 huku madaktari 450 wakishiriki katika mgomo huu, baadhi yao wakitoka hospitali kuu ya Kenyatta, ile ya rufaa ya Moi na hata ya Mathare. Hii inaonyesha wazi kuwa idadi hiyo ya madaktari haitatosha. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.